Mzamiru Yasin sasa kwa Awesu. Awesu amepita Jean Charles Ahoua. Laurian Makame anacheza, anapitia Jean Charles Ahoua. Nyunyiza cross ndani. Oh, yes! Edwin Charles Balua! Kama nyota njema huonekana asubuhi, hii imeonekana kabla ya alfajiri kutinga. Ni nyekundu na nyeupe ndio rangi inayotawala katika maeneo ya Mwenge. Fadlu Davids akipongeza na pengine kuhimiza. Hii ni nafasi ambayo aliwekewa Jean Charles Ahoua baada ya kujichanganya Makame pamoja na mlinda mlango wake, akaekwa cross, akaenda heda na kuweka kambani Edwin Charles Balua na kuiandikia Simba goli la kuongoza. Hakuwa na cha kufanya mlinda mlango Selemani Fikirini Bakari. What a header. Edwin Charles Balua. Ahoua penyeza pasi Shomari Kapombe. Mukwala! Lile gita mlilokuwa mnasubiri kulisikia, nyuzi zake zimeanza kusukwa. Steven Desse Mukwala, hakuna kinacholiwa bila kupikwa. Mpishi mzuri alikuwa ni Shomari Salum Kapombe, na mlaji asiyekuwa na hiana ni Steven Desse Mukwala. Baada ya subira ya muda mrefu, hatimaye angebinuka lini somersault kama si pasi nzuri ya Shomari Salum Kapombe. Mohamed Hussein piga pasi moja ya kupenyeza kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anaingia kwa mara ya pili. Ahoua! Ukiomba mvua hakikisha una mwamvuli wa kukikinga na mvua hiyo. Fountain Gate mpaka wakati huu hawajui wapi pa kupita. Ilipenyezwa pasi ya gharama mno kwa Jean Charles Ahoua, MVP at his best. Alitafuta njia akaipata njia, wakati ambao ameiona njia, Fikirini Bakari alikuwa katika matatizo makubwa. Jean Charles Ahoua, goli lake la kwanza katika NBC Premier League. Wafunge safari na kuja Dar es Salaam kuangalia mechi ambazo Simba wanazo usoni. Anaekewa Valentino Mashaka. Valentino! Valentino Mashaka Kusengama anasema bado haijakwisha, akifunga goli la nne. Jean Charles Ahoua na pasi nyingine nzuri, assist yake ya pili katika mchezo huu. Valentino Mashaka akifunga goli la nne la Simba na goli lake la pili katika NBC Premier League msimu 2024-25. Hazina promising, what a talent Valentino Mashaka.